Hallelujah. We have our topic today. Salvation is a spiritual rebirth. Salvation is a spiritual rebirth. Amen. Amen. You see, when we are born again, it is not your body that is born again. For you still have the same body you always have. You know the Bible says, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Amen. Amen. Can someone read the Bible? 2 Corinthians chapter 5, verse 17. 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Kindly, is anyone ready?
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yes. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Amen. That verse is not talking about the body being made new. The new birth doesn't change the physical man. The new birth changes the spirit man on the inside. After you get saved, the man on the inside is to dominate the physical man. And you will have to do something with your own body. 1 Corinthians chapter 8, verse 27. 1 Corinthians chapter 8, verse 27. 1 Corinthians chapter 9, sorry, chapter 9, verse 27.
Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, nisiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa
Aha. Kukataliwa. Amen. Amen. Nataka tuelewe hivi ya kwamba maandiko anasema hivi katika Wakorintho wa pili mlango ni wa 5 fungu la 17 inasema hivi: hata imekuwa ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Na nataka tuelewe vizuri kwamba hii mtu akiwa ndani ya Kristo, kwa mfano mtu akiokoka na amekuwa sasa ni Kristo, ameingia ndani ya Kristo, mwili wake huwa haufanywi upya. Ule mwili wake huwa ni bado ni ule ule. Kama una makovu, makovu ni yale yale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama una nywele ambazo ni rasta, bado utabaki na rasta vile vile. Mbona naongea peke yangu? Kama ni rasta utabaki na rasta vile vile. Kama nywele zimesimama zitabaki zimevaa nini? Bwana asifiwe. Kama mdomo wako ni mkubwa utabaki ni, kama ni mdogo utabaki ni mdogo. Kama una uso mwembamba utabaki uso ni, na kama ni mpana utabaki ni. Bwana asifiwe. Na kama una kijongo utabaki nacho mwenyewe. Bwana asifiwe. Mtu akishakuwa Mkristo, akawa ndani ya Kristo, akawa kiumbe kipya, huwa si mwili unabadilika, ni roho ya binadamu Ambayo ndio inabadilika. Ile roho inapobadilika, ile roho ndio huonyesha kile ambacho kiko ndani kuja nje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mfano, ushaikaa na mtu kaambiwa huyu mtu ni mtu wa matusi sana na matusi sana huyu, lakini kwa sababu amekuja karibu na wewe ajifanya mzuri, ama ni mgeni ajifanya mzuri, lakini baadaye bado kile kiko ndani kitaonekana. Ni hivyo ama sivyo? Kama ni mwizi atavumilia, lakini baadaye atafanya nini? Ataiba. Bwana asifiwe. So wakati mtu ameokoka akawa kiumbe kipya, ameingia ndani ya Yesu, amekuwa kiumbe kipya, ile roho yake ndio inafanywa upya, yule mtu wa ndani ndiye anafanywa upya, lakini mwili wake unabaki ni ule ule. Bwana asifiwe. Na tabia zake zinaweza kuwa ni zile, lakini huyu mtu hubadilishwa kutoka ndani. Ndio Paulo anasemaje hapo katika 9:27? 9:27 ya First Corinthians chapter 9 verse 27 anasema hivi, bali nautesa mwili wangu. Bwana asifiwe. Ngoja nisome huo mstari. Anasema bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Wacha niwaambie, wakati umeokoka na ukawa ndani ya Kristo, roho yako ikabadilika, ile roho huanza kufanya mwili ufuate vile roho ilivyo, maana kile kiko ndani ndicho kinamtoka mtu kwa nje. Bwana asifiwe. Hatuwezi kupanda maharagwe kukamea mahindi, ama inawezekana? Haiwezekana. Wakristo leo wanataka wajionyeshe kwa wao ni mahindi na mahindi ndio yamemea, kumbe ni maharagwe yamemea. Na ndio sababu unaona wengine wanachelewa kuja kanisani, ndio unaona wengine hawaji kwa ibada. Na kila siku pastor atarudia neno ngapi? Moja. Hiyo inaonyesha ya kwamba kile kiko ndani ndio kinaonekana nje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tabia mbaya kama iko ndani yako itachipuka na itaonekana kuwa ni wewe ni wa tabia gani. Na usijidanganye kwamba wewe utatoka mahali uende ujifanye wewe ni wa tabia nzuri na ubaki na tabia nzuri. Lazima bado tabia mbaya itaonekana ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa mfano, kama mtu hajaokoka, hutamuona akitoa sadaka. Kwa nini? Hana imani ya kwamba Mungu atambariki akishatoa ile sadaka. Na kwa sababu kile kiko ndani yake ni kwamba nikitoa sitabarikiwa, hatatoa na atabaki maskini. Huyo ni shetani wa maskini, anamtawala na atabaki hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumesema kwamba mwili wa mtu haubadiliki anapookoka, lakini ile roho ndio inabadilika. So ile roho ndio hufanya kile kiko ndani kikatoka nje, ndio mwili ukaanza kubadilika. Ndio Paulo akasema anautesa mwili wake ili baada ya kuhubiria watu na yeye siku hiyo ya kiyama ama ya hukumu asije akawa mtu wa kukataliwa, asije akawa mtu wa kukataliwa. Bwana asifiwe. Unaweza lea mtoto akawa mtu mzima na akakukataa na ukamlaani, ukikumbuka yale mateso umepitia na yeye, ukikumbuka ile hali umepitia na yeye. Hivyo ndivyo vile ilivyo. Kama ile tabia ya mtoto itakuwa mbaya, utamlaani kwa sababu kile kiko ndani. Wapendwa, nataka tutathmini maisha yetu. Tunakuja kanisani kweli kila Jumapili, hatuchelewi hata moja, tunakuja mapema. Lakini siku ya mwisho tutakataliwa na Mungu ama tutapokelewa na Mungu katika uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The new birth is the rebirth of the human spirit. Jesus said that that which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the spirit is spirit. John chapter 3 verse 6 says, when a person is born again, you can't tell just by looking at him.
what has happened to him on the inside, but in the person time it will show up on the outside too. Amen. Mtu baada ya muda akishaokoka, ile tabia iliyojificha ndani itaonekana nje. Bwana asifiwe. Naomba niwaulize, ushaifanya kabiashara na ukifanya kabiashara ukaonekana na mtu alafu kaja ukaambiwa unamjua fulani, yule alikuwa naye hapa siku fulani, yule ana mdomo mtamu lakini akishakopa huwa halipi. Bwana asifiwe. Nani ashaambiwa hivyo? Nani ashaambiwa fulani huwa halipi? Fulani huwa halipi, na ni kweli huwa halipi. Hata mimi najua kuna watu hawalipi wakikopa. Ni ile tabia iko ndani, lakini akija kukopa ana mdomo laini na stori nzuri, tena atakusifia mpaka mwisho, mpaka uone kweli huyu anaombea biashara yangu isonge mbele. Kumbe saa hiyo ndiye anaiombea iende chini. Tena akiwezekana ndani ya roho yake anasema huyu namwambia hivi, lakini hii biashara yake itakufa katika jina la nani? La Yesu. Kuna watu husema hivyo. Mbona mnaotana vidole? Msiotane vidole hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wana laini. Kwanza ukiona mtu ameingia kwa biashara yako na mastori mengi, jua huyu anataka kukopa na hatalipa. Kanariha. Kama ni visho. Ile tabia iko ndani, nje itaonekana. Maana ndio vile alivyo, ni mharibifu, na ule mharibifu yuko ndani yake. Na watu wengi wa kukopa si watu wa bidii na maisha, na si watu wa bidii na kazi, si wachakarikaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wale ambao mnataka kuolewa, usikubali kuolewa ni mwanaume ambaye si mchakarikaji na kazi, maana wewe ndio utamlisha, wewe ndio utamfuga. Mnasikia wadada? Bwana asifiwe. Mnasikia wadada? Ukiona mtu yeye mwenyewe hana time na kufanya shughuli, wachana na yeye, mwambie jipe shughuli. Aha, hapo emeni hakuna. Ah, emeni hakuna. Bwana asifiwe. Na nyinyi vijana mkitaka kuoa, mnisikize vizuri. Kama msichana ni mtu wa kukaa kwa nyumba afanye kitu, achana na yeye. Si unasikia imani zimepanda bei yako? Siku hizi hakuna mchezo. Kila mtu ni ajitume. Kila mtu fanya kitu kitakachokuletea riziki. Na ukiona mtu anaingia na stori nyingi kwa biashara yako, jua anakuja kukopa na hata wailipa. Hata ukimpeleka kwa mzee wa mtaa ama sub chief, hata lipa. Hata kwa chief. Maana ile tabia iko ndani, yule mtu wa ndani ndiye anaonekana nje. Yule mtu wa ndani kama ameokoka atakuja tu akwambie straightforward, nimekuja kukukopa, naomba msaada wako, unikopeshe nitakurudishia tafadhali. Lini? Siku fulani. Ah, sikukopeshi. Haya, asante. Usiongee maneno mengi. Sasa sema mimi nilijua utanikopesha, mimi nilijua tu unipendi. Jua Mungu amesema hautakopeshwa. Kufa na shida zako mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. John chapter 3 verse 6 inasemaje? John 3:6 inasemaje?
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni nini?
Ni roho. Watu wa mwilini utawajua. Na watu wengi tunajifanya watu wa rohoni sana. Ndio maana siku moja tulienda kuhubiria watu mahali wakaokoka. Na tulipowahubiria wakaokoka, jioni kulikuwa na ibada kanisani. Tukaambia kwenda kanisani kwa revival. Kufika hapo kanisani, hata mmoja alikuwa ni mlevi sana na anavuta bangi na sigara. Sasa akaja karibu na mimi, anaomba, anajifanya anaomba, rama shakata basakara, na anaongeza sauti ili nimuone kwamba sasa ameokoka, amejazwa na Roho Mtakatifu. Wako watu aina hiyo. Na watu wa aina hiyo wakimaliza kuomba, anakuambia nakwambia, ndugu, najua nimelala njaa. Mimi sijajua kama umelala njaa. Wewe ndio unajua umelala njaa? Hapo hakuna amen. Sijasema mseme amen. Nilikuwa nataka msikize kile nasema. Kilichozaliwa na roho ni roho, na mtu ambaye ni mtu wa rohoni huwa anajituma katika kufanya mambo. Mtu ambaye ni wa mwilini, yeye tu ni wa kukula, maana kwa mwilini. Bwana asifiwe. Salvation is spiritual birth. When a person is born again, you can't tell at the moment just what has happened on the inside of him, because the new birth is a rebirth of the human spirit. But if the person walks in the light of what he has, it will show up on the outside. Mtu akishaokoka amekuwa Mkristo, hajageuza mwili, amegeuza roho yake ile iko ndani. Ile roho iliyobadilika itaonyesha baada ya muda, huyu mtu akiendelea kutembea kwa uaminifu wa kile ambacho amepokea ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mfano, Jumapili kuna mafundisho tulisoma mahali hapa. Wale walitoka wakaenda wakapractice kile ambacho tulisoma Jumapili. Saa hii wanakula matunda ya kile tulisoma. Wale ambao wana practice kile tulisoma Jumapili ile ingine na hii iliyopita, wanakula faida ya hiyo mafundisho. Wale ambao wali practice Jumapili ile ingine iliyopita na hii iliyopita na mafundisho ya Jumatano hapa tulikuwa na ibada ya Jumatano, wana practice. They are all enjoying the benefits of the word of God. So mtu akishaokoka amekuwa kiumbe kipya, roho yake ndio imefanywa upya, si mwili. Mwili bado kama alikuwa mweusi atabaki kuwa mweusi tititi. Kama ni mweupe ni mweupe. Usijibleach kwa sababu umeokoka uonekane umebadilika kutoka ndani nje. Nasikia wengine wanameza madawa ili abadilishe rangi. Hiyo ibadilishi, ni dawa zimekubadilisha, si roho wa Mungu. Lakini unapokaa katika uaminifu wa lile neno, wacha nikwambie, uaminifu wa lile neno ulilolisoma na uendelee kutii neno la Mungu, hilo neno ambalo unatii, ambalo liko ndani yako, mwangaza ulio ndani yako utaendelea kukubadilisha na utatokezea nje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani, tulikuwa tunaimba mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Sio ulikuwa unaimbaje? Ulikuwa ni wa kwaya. Wacheni huu mnaimba wa Kigiriama. Kuna mwingine. Lakini pale mwisho huo wimbo unasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi kwa ajili ya lile neno nililowaambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwisho nasemaje? Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa ajili ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi kuwa safi bila kutii lile neno uliloambiwa. Maana imani huja kwa kusikia, na ile imani ikija kwa kusikia ni kwa neno la Mungu. Sasa ukitii lile neno, unaona Mungu anaanza kuchipuza matawi yake Na maua yake na matunda yake ndani yako. Amen. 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 We've been fooled many, many times by people who have come to the altar. They pray and cry and jump and hug others and act so happy, but then you never see them anymore. All the time we really thought they had received something, but many times it was just an emotional experience, but not the new birth. Na ni hivyo, mara nyingi tukiangalia tunaona watu wanakuja kanisani, watu wanaombewa, watu wanarukaruka hapa, wanahug wengine, wanaonyesha furaha kubwa, wanaonekana sasa watu wamebadilika, lakini baada ya muda huwaoni tena. Wanarudi kwa ulevi wao, wanarudi kwa uzinifu wao, wanarudi kwa uongo wao, wanarudi kwa ujanja wao, wanarudi kwa yale mambo yao maovu. Hiyo ni kwamba kulikuwa na ile emotional, na watu wengi tuko emotional sana. Dakika 2 tushabadilika, dakika 2 tushabadilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini naamini hapa hakuna watu wa aina hiyo, maana nyinyi mnakuja kanisani. Amen. Amen. Then there are other people who come to be saved and who aren't emotional at all. In fact, just by experience, in fact, just by appearance, you might wonder if they got anything at all. They are not even down at the altar long enough. You may think to receive anything from the Lord, but many of these folks become very outstanding Christians during their lifetime. You see, what happens is our faith many times is based upon our physical senses. Now, I certainly believe in feelings, but I put feelings last when it comes to faith and prayer. Kuna watu wengine ukiwaangalia wako kanisani, ukiwaangalia ni kama hawaonekani kama wamepata kitu, hawaonekani ni kama wameelewa neno la Mungu, hawaonekani ni kama wanalielewa hili neno, na ni watulivu tu polepole. Na watu kana wao baadaye utaona baadaye wanaanza kubadilika polepole, lakini pale mwanzo mtu ni kama atanini kweli. Ni kama kwa mfano ukiwa na biashara, ukipokea mteja, yule mteja ambaye ni wa kununua huwa ni kama sio wa kununua. They're just like that. Ni kama mtu atanunua ama hatanunua, lakini huyo hatanunua. Hata roho yako ina give up. Baadaye anakwambia nifungie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu kuja na moto sana, hao ni waizi, hao ni majambazi, watakuunganisha hapa kanisani. Ukisikia kuna mkutano wamefika, kuna pigwa mahamri wamejaa hapo, kuna pigwa sambusa ndio hao wamefika. Bwana asifiwe. Lakini kuja kwa kusikia neno kwa wao. Lakini wale ambao unaona wanakuja wanalisikiza vizuri kwa uelekevu, ni kama hawaelewi, ni kama hawaelewi, lakini wanalielewa, wanazingatia, na wakilitenda hilo neno, maisha yao yanaanza kubadilika, yanakuwa mazuri, yanakuwa ya baraka. Bwana asifiwe. Hata wale wadada mko hapa ambao mmeolewa na waume wenu hawajaokoka, mnaweza wavuta kwa mwenendo yenu, mkawa wazuri kwao, mkawa watiifu na wanyenyekevu kwao. Bwana asifiwe. Kwa njia hiyo mtawavuta hata Wakristo, kwa sababu ya ule mwenendo wenu, mnaonekana mnalitii neno la Mungu, mnalisikiza. Ni kama hamsikiza, lakini mnasikiza, na nyinyi watiifu na ni wanyenyekevu. Kwa njia hiyo mtawabadilisha hata na majirani. Bwana asifiwe. Lakini kwa njia ya maombi, wengi wamechukua imani Wameiweka mwisho, wameanza na feelings. Mimi nasikia Roho wa Mungu anatembea. Wewe ushaiona Roho wa Mungu anatembea? Bwana asifiwe. Ushaona Roho wa Mungu akitembea? Mwingine anakuambia nasikia Roho wa Mungu anatembea. Mmesikia Roho wa Mungu leo? Mimi leo nimesikia Roho wa Mungu leo. Roho wa Mungu hasikiwi. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa chukua neno la Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa chukua nini? Neno la Mungu kishalichukua. Ya pili, namba 2 ni imani. Imani. Namba 2 ni nini? Ya tatu ndio iwe feelings, kuhisi. Lakini wengi tunachukua hisia kwanza, halafu imani, halafu neno la Mungu. Inakuwa opposite. Namna hiyo hutalielewa neno la Mungu, hutalifahamu na hutawahi lijua. Kwanza weka neno la Mungu kwanza, alafu uje kwa imani, alafu kitu cha tatu ni feelings. Utahisi mabadiliko katika maisha yako. Amen. Nataka unisikize vizuri. Kwa mfano, unataka kuombewa, uko na hitaji, si ndio? Kwani naongea peke yangu? Bwana Yesu asifiwe. Hapa si mko na mahitaji kila mtu. Nataka leo mchukue hatua ya imani. Sawa sawa. Na tuelewane kabisa. Na mnisaidie huko. Mnisaidie hapa tafadhali. Bwana asifiwe. Mchukue hatua ya nini? Mchukue hatua ya imani. Mchukue hatua ya imani. Hatua ya imani. Kuanzia saa hii vile tunavyoongea. Sinaongelesha hapa. Nataka tukimaliza hili neno tuombe pamoja. Na sitaki uje hapa mbele. Uko hapo penye ulipo utaona. Lakini kwanza nataka hatua ya kwanza. Namba 1 nimesema tutumie nini? Tuchukue nini? Neno la Mungu. Ya kwanza ni neno la nani? Angalia katika shida yako ama mahitaji yako, neno la Mungu linaongea nini kuhusu hiyo hali uliyo nayo. Kama ni kwa kupigwa kwake Yesu ulipona, si ati umepona, si ati utapona, ulipona. Uamini kwamba ulifanya nini? Ulipona. Kwa hiyo ya kwanza ni nini? Ni neno. Ya pili ni nini? Imani. Kwa hiyo ukichukua neno uliangalia kulingana na hitaji lako. Neno la Mungu linaongea nini kuhusu hitaji lako? Ni kwamba imani itafanya kazi. Neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Unaamini. Ya pili ni nini? Imani. Amen. Alafu ya tatu iko hisia kwamba unahisi ni kwamba umepona. Amen. Sijui kama naongea kitu ambacho kinaeleweka. Nimesema ya kwanza ni nini? Ya pili ni nini? Ya tatu ni nini? Hisia. Amen. Aya. Baada ya neno la Mungu, imani inagrow namna gani? Kwa sababu umelisikia na umelielewa na ukaliamini kwamba vile limesema ni hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Kwa mfano, kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 fungu la 19 asemaje? Hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu, haufananishi
Haufananishi
na kitu kingine,
haufananishi na kitu kingine.
Tusomewe hapo mstari. Philippians chapter 4 verse 19.
Na Mungu wangu
Yule anasoma asome kwa sauti.
Na Mungu wangu atawajazeni kila
Wafilipi ndio hiyo Wafilipi, si ndio? Wafilipi mlango wa 4. Ule mwenye alikuwa hajafungua afungue. Wafilipi mlango wa 4 fungu la 19. Inasemaje?
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji.
Ehe, na Mungu wangu atafanya nini?
Atawajazeni kila mnachokihitaji
Kile mnachokiita kwa kadri
ya utajiri wake.
Kwa kadri ya utajiri wake
Katika utukufu ndani ya
katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Amen. Amen. Nataka mwingine asome hapo mahali. Wafilipi 4:19. Nataka kila mtu akitoka hapa ameelewa hilo neno. Alafu tukishasoma unaambia umeelewa nini? Yule amepata ya Kizungu asome ya Kizungu.
And my God will supply every need of yours according to
Naenda taratibu, naenda taratibu. Siende mbio mbio. Unajua sisi hatujui Kizungu, tunajua Kiingereza. Hebu soma taratibu.
And my God will supply every need of yours
And my God will supply all your needs
according to his riches
according to his riches in Christ. Bwana asifiwe. Hapo nafikia sijui Kizungu. Najua mpaka Kiingereza. Mwingine asome. Mwingine mwenye amepata. Soma. Wale walikuwa wamelala wameamka sasa wasome. Soma.
Na Mungu wangu atawajalizieni kila mtakacho
Kwa kadri
kwa kadri ya utajiri wake katika utakatifu ndani ya
Katika utukufu, si utakatifu.
Katika utukufu ndani ya Kristo.
Usione nikiwa hapa sioni kile kiko hapo. Naona. Na useme nimeweka CCTV kamera. Bwana asifiwe. Na Mungu wangu atawajalizieni kila mnachokifanya nini? Kihitaji,
Kwa kadri
Kwa kadri ya nini?
wake
Ya utendaji. Mnaniangalia na mko na Bible. Kwa kadri ya nini? Ya utajiri wake, katika utukufu. Na Mungu wangu atawajazieni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Amen. Na Mungu wangu atafanya nini? Atawajalizieni kila kitu mnachokihitaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni nini unakihitaji wewe sasa? Sasa ni nini unataka? Sasa ni nini unataka? Angalia jirani yako muulize, ni nini unataka wewe? Ni nini unachokihitaji? Ni nini unachotafuta? Ni nini unasakanya? Bwana asifiwe. Sasa Paulo akasema, na Mungu wangu atawajalizieni kila kitu mnachokihitaji. Bwana asifiwe. Na Mungu wangu atawajalizieni kila kitu mnachokihitaji. Bwana asifiwe. Ama nije mbele zenu. Nyinyi hamnisikii. Nauliza, Biblia imesema nini hapo? Biblia imesema nini?
Mungu wangu atawajalizieni kila mtakacho.
Wewe hebu tusomee mtu mwingine huko. Soma huko.
And my God will liberally supply,
Soma. And my God
will liberally supply,
will liberally supply.
Fill to the full, Fill to the full,
Pardon? Fill to the full.
Your every need according to his riches
To the every need according to his riches in glory in Christ Jesus.
glory
Amen.
Amen.
Hebu soma wewe Kiswahili sasa.
Na Mungu wangu atawajazeni kila
Wachia hapo. Na Mungu wangu atawafanya nini? Atafanya nini? Na Mungu wangu atawafanya nini? Nini?
Mnachohitaji.
Kinini? Nini? Sauti. Angalia jirani yako. Angalia jirani. Mwambie wewe jirani yangu. Fahamu hili. Mungu wangu atakujalizia kila kitu unachokihitaji.
Atakujalizia kila kitu unachokihitaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amesema atatujalizia kila kitu tunacho. Sasa kama kweli unaamini, sote tunaamini Mungu yuko na Mungu anaishi. Mungu ashaiongea ukweli? Mungu ashaiongea ukweli? Na Mungu ashaiongea uongo? Mungu ashaiongea ukweli? Na Mungu ni mkweli. Kwa hivyo Mungu ameongea na neno lake ni la, na amesema nini? Atatujalizia kila
Unachokihitaji.
kila kila.
Unachokihitaji.
Mnaamini kwamba Mungu anaweza fanya hivyo? Mnaamini kwamba Mungu anaweza? Sasa imani imepata nafasi. Mnaamini imani imekuwa namba 2? Tunaanza na meno, alafu hisia inakuja kwa kuona kile chenye ulikuwa unataka. So we begin by the word, then faith, then feelings. Now, kwa sababu umesikia Mungu amesema atatujalizia. Amen. Kile chenye unataka ni nini? Unakijua. Usiniambie ni nini unataka, unakijua mwenyewe? Unakijua mwenyewe? Na pengine haujakiomba. Amen. Pengine haujafanya nini? Sasa huu ndio wakati wa kuomba. Huu ndio wakati wa kufanya nini? Wakati wa kile unacho. Maana Mungu amesema nini? Atakujalizia kila kitu unachokihitaji. Bwana asifiwe. Lakini watu wengine wameleta hisia kwanza, wakaangalia wakasema, pasta, ni kweli umesema neno la Mungu linaongea ukweli kwamba tutajaliziwa, lakini mimi bado naona kwamba sina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwingine juzi kuamkia jana tulikuwa tunaongea kwa simu, akaniambia, pastor, mimi naomba kitu fulani, nitafanyaje nikipate? Na watu wakiniuliza nawaambia sina. Nikamwambia kuanzia leo anza kuwaambia kwamba unacho. Bwana asifiwe. Sijui kama mnaangalia watoto ama mnanisikiliza. Unajua mnatokanga hapa bila kushika. Bwana asifiwe. Ariel, mnajua Ariel? Mnajua Ariel? Nauliza mnajua Ariel? Ariel ni ya nini? Mnajua Ariel ni ya TV. Ziko hata za simu basi kama mjui. Bwana asifiwe. Mnajua dishi ile ya TV haiwezi kushika isipoangalilishwa mahali pake. Kwa hivyo kama akili yako iko hapa lakini uko busy na watoto hawa, hutashika kitu. Maana watoto tuko na wao kila siku, lakini neno la Mungu hatuko nalo kila siku, maana hatuliangalii kila wakati. Nasema hivi, watu wengi tumechukua hisia tukaziweka mbele. Ya kwamba mimi sina na sina na nitabaki sina. Amebaki kwamba sina. Hata babu yangu alikuwa hana, hata babangu alikuwa hana, na mimi sina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mamangu huyo hapa, mtu wangu. Sikiza nikwambie. Mimi nilipoenda kutaka kuoa mke wangu, tuliambiwa kwetu kwamba nyumba zetu ni za nyasi na kwao ni za mabati, na siwezi kuoa kule ambao kuna nyumba za nini? Ni visho. Kwani haya ni nini haya? Bwana asifiwe. Sasa mabati ni nini? Mabati ni nini? Mabati ni mabati. Na ukasikia mwenye anasema hivyo, hata yeye mwenyewe analala nyumba ya manyasi. Manyasi. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nataka mke, nikaanza kuyaita yale mambo ambayo hayakuwepo kana kwamba yamekuwa. Sikia amen ni chache. Nilianza kuyaita yale mambo Nikajenga nyumba moja ya udongo na mabati juu, ni hivyo. Mamangu huyo hapa ni shahidi. Nilijenga, ni hivyo. Nilijenga. Ndio niwaonyeshe kwamba kuna mabati. Jina la Bwana lipewe sifa. So, nataka tuelewe jambo hili. Tuchukue kwanza neno la Mungu tulipatie nafasi yake. Alafu baada ya neno la Mungu imani ifanye kazi. Imani ikishafanya kazi, kile ulikuwa unataka utakiona. Utakiona. Utakiona na macho yako. Bwana asifiwe. Kwa mfano sasa hivi watu wanasema biashara zimelala, hazisongi mbele. Chukua neno la Mungu saa hii, lifanye kuwa la kweli, ya kwamba Mungu ameongea ukweli kupitia kwa neno lake, ya kwamba atatujalizia kila kitu tunachokihitaji. Kama amesema ni kila kitu, amesema baadhi, hakusema baadhi, hakusema atawacha, amesema kila mnacho. Soma hiyo Biblia inasemaje? Na Mungu wangu. Lakini angalia neno la Mungu hapo lingesema na Mungu wangu atawajalizieni mnachokihitaji, ningeweka shaka hilo neno la Mungu. Lakini limesema kila mnachokihitaji. Neno la Mungu limeongea ukweli. Kwa hiyo hapo napata nguvu za ujasiri ya kwamba Mungu ameongea ukweli na imani yangu sasa imefanya kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikiamini napata. Amen. Kwa hiyo tuache kuchukua neno la Mungu tuliinamishe. Ati tunasema tunaanza na hisia, alafu imani, alafu neno. Hapana, tunaanza na neno. Tukishajiamini neno, imani inapata nafasi, alafu kile tunataka kinatokea. Amen. Divine healing comes the same way the new birth. It comes through our spirit. It doesn't always show up immediately in the outside. Heart faith is Bible faith. The Bible says, with the heart man believeth. Romans 10:10. Tumalizie hapo. Tumalizie na Romans 10:10. Nataka usikie hiyo Warumi mlango wa 10 fungu la 10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Ehe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno limesemaje? Kwa maana kwa moyo mtu hufanya nini? Mbona nyinyi hatuko pamoja? Imesema kwa maana kwa moyo, nataka sauti. Kwa maana kwa moyo
Huamini hata kupata haki,
hata kupata nini? Na kwa kinywa chake wewe. Vizuri.
kukiri hata kupata wokovu.
Turudie vizuri. Kwa maana kwa moyo
Mtu huamini hata kupata haki,
mtu huamini, hata kupata, alafu
na kwa kinywa ukiri hata
na kwa kinywa hata kupata nini? Haya, sawa. Tumesikia neno la Mungu linasema na Mungu wangu atawajalizia kila kitu mnacho kihitaji. Amen. Sasa muamini, maana kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Haki. Na kwa kinywa chake akikiri anapata nini? Wokovu. Amen. Amen. Sasa hivi nasema madeni mkitembea usiku utakatakatwa ni nani? Yeah. Sasa mkaamini kwa moyo, mkapata haki ya kukatakatwa na mawoza, kwa sababu mnaamini mawoza wapo. Mshaiona mawoza? Nauliza, mshaiona mawoza? Mbona mnaniangalia na muongei? Nauliza, mshaiona mawoza? Mliona wapi? Mbona tuelewani? Ni sawa, washaionekana hao mawoza? Nauliza, mshaiwaona hao mawoza? Lakini mnaamini kwamba mawoza mliwaona, lakini mmevaa nini?
Kwa hivyo imani huja kwa imani, huja kwa imani, huja kwa. Kwa hivyo mkishasikia kwa mioyo yenu mnaamini na mnahesabiwa haki ya uoga, na mkikiri kwa kinywa chenu mnazidi kuwa waoga kabisa wa mawoza. Mnawaogopa kabisa mawoza. Lakini sasa neno la Mungu limesema ya kwamba Mungu atawajalizia kila kitu mnachokihitaji. Mkiamini kwa mioyo yenu mtapata haki. Mtapata haki. Mkiamini ya kwamba Mungu atawapatia kila kitu mnachokihitaji, mtapata siku ya leo. Mtapata siku ya leo. Mtapata siku ya leo. Bwana asifiwe. Sikieni, mimi sasa kusimama pale niwaambie, pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina. Amini kwanza saa hii. Simama kwa miguu yako. Amini saa hii. Amini saa hii. Believe now that you have received. Bwana asifiwe. Amini kwamba umepata. Hata wale ambao mna fee ya shule, amini saa hii kwamba umeipata. Na ukiri kwa kinywa kwamba nimepata katika jina la Yesu. Amen. Inua mikono yako juu. Inamisha kichwa chini. Nataka uongee kwa kinywa chako. Useme kile kitu ulikuwa unakihitaji. Ukitaje kwa kinywa chako kwa sauti ya upole, umwambie Mungu asante kwa kunipa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mwambie Mungu, inua mikono, inamisha kichwa kama unacho. Na uongee na Mungu wako, mwambie asante kwa ajili ya kunipa, kwa sababu umeamini ya kwamba atakupatia kila kitu unachokihitaji. Maana neno lake la kweli. Mungu anaongea ukweli. Mungu anaenda kutendea saa hii. Mungu anaenda kutendea saa hii. Mungu anaenda kutenda saa hii. Ongea na Mungu wako, mwambie asante, maana unaamini ya kwamba ataongea ukweli, ya kwamba atakupa kila kitu. Mwambie Mungu asante, maana ametenda, ameprovide, ameachilia, amekuandalia, amekutenda mema, amekufurahisha. Ongea na Mungu wako, mwambie asante, maana umefanya njia pasipo na njia. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya kile chenye ulikuwa unataka, kila kitu ambacho ulikuwa unataka, sasa Mungu amekitenda. Kwa wale ambao wanaamini, wale wamelisikiza neno, wale wameliamini, Mungu amejibu maombi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Oh. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Haufananishwi. Haufananishwi.